Baada ya Meja Kunta kumwaga mboga, bibie Tunda kwa upande wake pia ameamua mbwai mbwai, na yeye katangaza rasmi kwamba hajawahi kuachwa wala kuachika, ila amekuwa akiacha. Akiona bwana anamzingua hivi anajikata. Ndicho alichokifanya kwa Whozu, lakini pia amekifanya kwa Meja Kunta, na anasema hajawahi kuwa single, yani akiachana na wewe nusu saa tayari anakuwa na mtu mwingine. Tunda amevurugwa kinomanoma, anayafunguka mazito, na yeye ameamua liwalo na liwe, na ametangaza rasmi kwamba kwa hivi sasa hatokaa kamwe atangaze mahusiano yake kama ambavyo amekuwa akifanya. Cause hii inampelekea watu kumfuatilia sana na hataki hizi mambo. Kwa hiyo amechagua kuwa na mahusiano ya kimya kimya, yani ile pati ya kimya kimya, na amefanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Snapchat ambako ameshare story mbalimbali akiwa na mijadala mbalimbali, huku pia akituonyesha mapishi ya hapa na pale, na so far so good. Akabidi pia alifungukie swala la Meja Kunta. Ujumbe wa kwanza ameandika akisema, nimeachana na mambo ya kuweka mahusiano yangu public kama ambavyo mmenishauri. Sasa hivi mnasema na stress, I say mnikome. Mimi sijawahi kuwa single hata nusu saa, ila nimeamua kuacha kuexpose mambo ya mahusiano yangu tena, msinizoee. Sasa unaona Tunda anatutonya kwamba hajawahi kuwa single, ila amechagua tu kutokuexpose mahusiano yake, lakini akitaka kuyaexpose hanaye mtu wa kumexpose na vitu kama hizo. Sasa yeye baada ya kuandika huo ujumbe, kuna baadhi ya fans wakaanza kumvaa wakimwambia labda mwanaume ambaye yupo naye saizi hapostiki, sura ngumu na nini na nini, ndio maana anasikia aibu kumtambulisha na vitu kama hizo. Wengine wakimwambia labda anatoka na jibaba kozi ndo zilikuwa type zake na vitu kama hizo. Of course kuna ujumbe mwingine pia ameandika akisema, sema tuacheni utani, hamna unyama wowote wa mtu kuwa single. Asa ndo nini hivi, unalewa unalala peke yako, majini yakija kukuua je? Anasema yani yeye hapendelei kabisa mambo ya kukaa single, kwa sababu akikaa mwenyewe akalewa anahofia kukutwa na jini, alafu jini likamuua, alafu mambo yakawa mengi sana. So maybe hiyo ni moja ya sababu ambayo inamfanya Tunda muda wote awe kwenye mahusiano, cause hapendi kukaa single bila ya kuwepo na mtu pembeni yake, cause anapenda company. Hata ukiangalia video zake nyingi anaonekana yupo na company za watu ndani, yani muda wote kumejaa kwa Tunda. Of course kuna mtu aliweza kumwambia, anasemaje, we ni machame mwenzangu huyu, kama hujamposti bado hujampenda, yani haja kuingia moyoni. Tupo wanasema tumekaa pale tunasubiri umalize kumpima, kama anapostika tupo tunasubiri. Sasa huyu alimwambia huyu aliye naye atamposti tu cause bado hajamuingia. Of course akamjibu kwa kumwambia msitegemee kiukweli kuona namposti tena bwana wangu, sahauni kabisa na wa promise hili, na napenda kufa kuliko mtu yeyote nishawahigi kuwa naye. Anasema na anampenda huyu mtu kufa kuliko yoyote ambaye amewahi kuwa naye, lakini tusahau swala zima la kumposti cause mashabiki wamembishia wakamwambia lazima atamposti tu, na kwamba bado hajamwingia rohoni, anasubiri jamaa amwelewe vizuri ili mwishowe aje kumposti, alafu waja mitandaoni tuanze kumkosoa tupate ya kusema kama ambavyo tuliyapata kati yake na Meja Kunta. Of course kapo yao yeye na Meja ilikuwa imepata vichambo vingi sana, watu hawakutokea kuielewa na walimsema sana Tunda, wakamwambia she was better off with Whozu kuliko Meja, na wakawa wanadai na amechagua kuwa na Meja kwa ajili ya kumkomoa Whozu, ila deep down mapenzi yake bado yapo kwake Whozu.
Wakati huo huo wengine wakawa wanakwenda viral wakidai Whozu kamkomoa kwa sababu kachagua chombo haswa na vitu kama hizo. So mambo yakawa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, yakapelekea stori za hapa na pale kushika hatamu, lakini pia vitu vikawa vingi mno ambavyo vilipelekea stori za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nakumbuka hadi Juma Lokole ilibidi atie neno kwenye kila kitu ambacho kiliendelea, akayafunguka mengi sana akiyaelezea yale yanayoendelea kati ya Tunda na Meja, yakapelekea vitu vingi sana. Na hata baada ya Tunda kutangaza kuachana na Meja, bado Juma aliendelea kulisakama hili penzi, akafunguka mengi sana. Lakini pia jana baada ya Meja Kunta kutangaza kuwa single, akasherekea Meja kusema ameachana na Tunda, na akasema hicho kitu alikisubiri kwa muda mrefu sana, anashukuru Mungu finally kimeweza kuhappen, kwa sababu ndio ilikuwa ndoto yake ya muda mrefu sana, na so kulifanikisha hilo anaona kama ni ushindi wa kutosha. Sasa itakuwaje kwa sasa mimi sijui, ila tu nikuhakikishie mpenzi mtizamaji, nikijua kuna jambo lolote jipya limehappen kwa haraka sana nakwambia nitarejea hapa ili nije nikujuze pia wewe uliyetenga muda wako kunifuatilia mimi. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji sio chingine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa. Ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo ninaweza kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.